Miezi 4 sasa tangu kamati ya siasa iliyofanya ziara katika kata ya Kendege, soko la Mawenzi mkoani Morogoro, na kukuta mgongano wa wafanyabiashara wa soko hilo na wakala wa vipimo.
Ngoja niongee. Hebu tulieni.
Sikilizeni, karibu.
Ngoja nijieleze.
Mzozo huo umetokana na matumizi ya vyombo vya kupimia bidhaa zao, wakati serikali ikitaka wafanyabiashara hao kutumia mizani maalum kama kifaa kilichohalalishwa na wakala wa vipimo na serikali kwa ujumla, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Alilipa 300,000 kapewa risiti ya 100,000 na yupo. Yupo. Hii ya jana wametukamata twende huko kwenye viwango, tukasema tusiende mpaka nyie mje, kwa sababu ujio wenu tunaujua. Hii imekuwa kero katika soko letu la Mawenzi, mpaka watu wanataka kufanya vurugu. Tumshukuru diwani, diwani ndo anatubembeleza huyu. Sisi tunamshukuru sana diwani kwa sababu watu wanahamaki, lakini tunaambia ngoja tuende kwa diwani tukaulize.
Kabla ya kuja kwenye fine walikuja kwenye elimu.
Hawajaja, hawajaja. Ngoja niongee. Hebu tulieni.
Sikilizeni, karibu.
Ngoja nijieleze. Hawa mabwana hawajaja kutoa elimu. Wamekuja kukamata wakiwa wenyewe tu. Mara ya kwanza wamekuja kuwakamata, tukawaomba akiwepo na mwenyekiti. Tunaomba zoezi hili lisitishwe kwa sababu wafanyabiashara hawajui. Walichosema wao wamesimamia sheria ya mwaka 1972. Kwa hiyo sheria hiyo si hatuwezi kuipinga. Tukaambia hapana, ili wafanyabiashara walitambui, tunaombeni mwende. Baada ya kuja kukamata wenzetu na kuwapiga faini za 700,000, 300,000 na 150,000, wamekuja kutoa elimu baada ya kuona tu kuna wenzetu wamefuatilia mpaka ngazi za juu na gazeti likatoka kuhusu taarifa hizo, gazeti tunalo hapa.
Mimi naitwa Sofia William.
Sofia William au Mama Chuma, hebu tueleze.
William Mama Chuma. Siku hiyo mimi nilitoka, nilimwachia binti yangu, nilikuwa naumwa. Binti yangu ile akachukua sado kapangia Masalo.
Ndio.
Alivyochukua wao, walivyokuja wao wakachukua sado ile na anasema tunaomba jina la huyu mtu. Basi akawatajia jina. Asubuhi yake wakaniambia bwana, sisi tumwachia barua hajakupa. Nikasema mimi hajanipa barua yoyote. Kwa hiyo tulikuletea barua uje ofisini kwetu. Twende ukapande kwenye gari, uende ukajielezee. Nilikwenda wakaniambiaje nitoe 300,000.
Kwanza mfanyabiashara mwingine alikuwa akikamatwa anapandishwa kwenye gari za hao watu wa vipimo, wanaondoka nao, si ndio?
Ndio wanavyofanya.
Mimi nilipandishwa kwa mara ya mwisho. Siku ya kwanza nilikataa.
Ulipandishwa, ulipelekwa wapi?
Kwenye ofisi yao.
Wapi?
Kule mjini jirani na kituo kikubwa cha polisi.
Kamanda.
Samahani kidogo. Wanapokuja wale wanakuwa na nani?
Wanakuwa wenyewe tu. Jana wamekuja wawili tu, binti mmoja kavaa ushungi Islamu, binti mwingine kasuka rasta mweusi.
Hakuna.
Hakuna askari, hakuna mwenyekiti wa soko, hakuna mtu yoyote ambaye anatuonyesha labda utambulisho fulani. Jana mimi ndo niliwasaidia wasipigwe, mimi jana, maana ilitokea tafulani hapa, mimi ndo nikawasaidia na sukuma sukuma.
Jana ilitokea zogo.
Ilitokea zogo baada ya kukuta ndoo imewekwa mezani, mwenyewe hayupo, akamwambia jirani, hii ndoo ya nani? Ah, hiyo ndoo ipo hapo, anayeuza hapa nani? Anayeuza hapa fulani. Wameandika karatasi lao lile faini, akija aje atuone. Wakamkamata pale, akawa anakuja. Nikamwambia sikilizeni, ujaji mnaokuja huu wawili wawili mtakuja kuleta shida, basi muoneni hata mwenyekiti wa soko mje naye. Yule mmoja akatangulia kwa mwenyekiti, huyu atasema, mwingine kabaki nyuma pale, kamkamata mdogo wangu.
Mimi usinieleze maelezo mengi, wanaenda tu straight. Kabla ya kuanza kazi wanakuja kwako?
Hapana.
Basi. Mama Samia oye! Kabla
Hivi visado hivi haikuanza leo, ilianza soko la Faya. Kina mama wengi walikamatwa, wa wengine nikakuta wanagalagala wanalia, wamepigwa faini 250,000, 250,000. Nikaenda kwa mkuu wao nikawalipia faini, kwa sababu ndio mitaji ilikuwa imekufia pale, ikabidi faini zote za watu 15 nililipa mimi kwa mfukoni mwangu. Nimekwenda kwa mkuu, kaniweka saa moja nje bila kumuona, Wa wakala vipimo.
wakala wa vipimo.
Nikaja kumuona nikamuuliza, hivi visado viko Morogoro mjini tu hapa manispaa tu?
Masoko mawili.
Nikamwambia nenda Mikese wanauza, nenda Gairo, Dumila, wapi Doma wanauza.
Wa stendi.
Wewe unahangaika na mjini unatafuta nini? Akanambia hiyo sio kazi yako. Nikamwambia mimi kazi yangu ya wananchi.
Sasa ninasema maneno ya mwisho kwa wewe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi ni mbunge wako, lakini naomba huyo hatufai Morogoro aondoke. Hilo la kwanza. Narudia tena, hatufai aondoke. Na sisi watu wasiotufaa Morogoro hatutaki kukaa nao. Kama ulivyosema, kuna watu wanakopa kwa mitaji mbalimbali, kwa aina mbalimbali. Kuna wengine makochi yao, friji zao zishachukuliwa. Lakini naamini Chama cha Mapinduzi kipo na kipo na wananchi na kitafanya kazi. Na mimi kama mbunge wa wananchi siku zote nitasema kweli daima.
Fukuto hilo limesababisha mvutano mkubwa hasa katika kipengele cha faini. Mfanyabiashara mmoja ajulikanaye Mama Mwenda kulipa faini ya shilingi 700,000 kwa kosa alilofanya. Chavah Media tumefanya juhudi za kumtafuta mama huyo na kufanikiwa kumpata mtoto wake Mwenda, na hapa anaeleza hali ilivyokuwa.
Jina langu naitwa Josephine. Siku hiyo hao watu wa vipimo wamekuja hapa. Walipokuja wanadai kuwa sisi tunatumia nini sado, lakini hawajatukuta na sado. Walipofika hapa atalia. Walipofika hapa wakasema nyinyi kweli hamna sado, lakini mnatumia nini? Tukawaambia sisi tunapima pale hapa na hapa. Umeona? Walipofika hapa wakasema sisi tunahitaji nyinyi mnunue mzani. Tukamwambia sawa, haina shida, sisi tunajipanga, tunaomba majina yenu. Wengine wakakataa kwa sababu mimi niko huku mwisho. Wakakataa kule mbele, wakasema sasa tupewa majina sisi hapa tunafanyaje? Tunaongozwa. Nendeni pale kwenye uongozi wetu kachukueni majina. Walipofika pale kule hawajaenda, wakaondoka. Wakaona kama sisi tumewajibu nini jeuri. Lakini sisi tulichojibu ni sahihi kwa sababu sisi hapa tunaongozwa, viongozi ni wale. Umeona? Wakaenda wakarudi na polisi. Wale waliowajibu mbele kuwa nendeni kachukueni majina pale, wakaogopa baada ya kuona polisi wakakimbia. Mimi nina mtoto mdogo siwezi kukimbia, nikabaki hapa. Nilipobaki wananiambia wewe mwenye mtoto, wewe atendeni kituo cha polisi. Itabidi mamangu mimi anauza ndizi kule. Itabidi aje aulize jamani kuna nini? Umeona? Akasema sisi tunawahitaji hawa, twende kituo cha polisi wakatoe taarifa. Mimi ndo nikaanza kumsimulia mama ilivyokuwa. Akasema sasa mbona kama mnataka kukamata kamateni wote. Msimkamate huyu na huyu na huyu kwa sababu mmewakuta hapa. Umeona? Mama baada ya kujibu vile wakamwambia, wakaenda huko sasa kwenye ofisi zao. Ndio wakaenda kumgeuzia kesi kwa tumemkuta na sado na katufanyia vurugu sisi tukiwa tunafanya kazi yetu. Ndio akalipishwa faini 700,000. Haipungui hata 100. Na mama katoa 700,000. Na risiti tunazo. Anazo mama nyumbani. 700,000 imetoka. Tunyanyasa. Sasa wewe mtu unamwaga tenga lako moja. Pale mamangu mimi anamtaji kafunga meza siku hizo tatu. Chonde chonde kuwaomba huko. Ndizi zimekufa za thamani 500,000. Mtu anaenda kutoa 700,000, ina maana atarudi tena kazini. Haya, mimi huku nina mtaji wa tenga moja unalipisha faini 700,000. Naitoa wapi hiyo 700,000? Kama sio unyanyasaji wa kijinsia.
Lakini pia Chavah Media haikuishia hapo, na tukamfuata diwani wa kata Kindege, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Majuto Athumani Mbuguyu, diwani wa kata ya Kiwanja cha Ndege. Na hicho mnachokitaji kujua kiko kwenye kata yangu kweli, kwamba tunalo soko la Mawenzi, soko kubwa kabisa katika manispaa yetu ya Morogoro, na ni kweli kwamba soko lina changamoto nyingi. Ni kweli swala la vipimo lililetewa malalamiko, swala lile nimelipitisha kwenye ofisi ya ukurugenzi kupitia kwa wanasheria wetu. Ni kweli kwamba sheria ya nchi inataka vifaa viuzwe, bidhaa ziuzwe kupitia kwenye vipimo vinavyokubalika kisheria. Sasa kwa upande wa soko la Mawenzi, na wenyewe ni kweli wanawajibika kutumia hiyo vyombo ambavyo vinatakiwa kisheria, mizani na vipimo vingine vya ujazo ambavyo vinatakiwa kisheria. Lakini kwa vile kwa kuzingatia wafanyabiashara wetu wengi ni wadogo wadogo sana, bei ya mzani inaweza kuwa kubwa kuliko hata kile anachokiuza, na pia wanunuzi wenyewe wanaweza kufikia mahala wasiweze kununua bidhaa kulingana na hivyo vipimo vilivyopo.
Maana unaweza ukasema nauza mwisho robo kilo. Sasa mtu anataka robo kilo tena yeye uigawanye tena anunue nyanya mbili. Kitu kama hicho kinaweza kuwa kigumu sana kuweka kwenye mizani. Sasa hili jambo limezungumzwa kwa upande wa manispaa, likatuletea shida kidogo kwa sababu ya sheria, lakini tumekwenda kichama. Nakumbuka tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani kama chama, na waliitwa hawa kupitia kwenye chama, waliitwa watu wa vipimo na tulikuwa na sisi tupo, wakaambiwa busara itumike, kwa sababu haiwezekani Mawenzi tu peke yake ndio wawe na mizani, wakati kwa masoko yako mengi kwenye manispaa ambako hawatumii mizani. Sasa tuliomba hiyo, na pia tuliomba wale watu wa vipimo waangalie utaratibu mzuri wa kwenda kuwakamata watu na kuwatoza faini. Ni kweli iligundulika faini zinatofautiana, watu wengine wanakatishwa risiti hawapewi wanaotozwa, lakini mkuu yule wa kitengo hicho aliyekuja kwenye kikao kile aliahidi kwamba angekwenda kurekebisha hali hiyo na haya mambo mengine yafanyike kulingana na mazingira yaliyopo. Sasa kuna sheria upande mmoja, lakini kuna hali halisi upande wa pili. Nadhani kuna haja ya serikali kuangalia upande huu wa vipimo, hasa kwa wachuuzi wetu wadogo wadogo sana. Zamani tulikuwa na vipimo vidogo vidogo kama vibaba, pishi, si kama nyinyi waandishi wa habari mnaijua pishi. Sasa siku hizi vipimo hivyo havikubaliki. Unatakiwa lazima uwe na kilo, grams na vitu vya namna hiyo. Sasa kuna haja kwa kweli ya kukaa na kuangalia hali yetu jinsi ilivyo, level yetu ya development iliyofikiwa. Je, ni rahisi mtu kwenye genge lake kuwa na kipimo cha namna hiyo? Ni lazima aweke mafungu. Na soko la Mawenzi pamoja na kwamba ni soko linalouza pia kwa jumla, lakini pia wako wachuuzi wadogo wadogo ambao wanauza vitu hivi kwa bei ndogo. Sina uhakika, sijapata tena sasa hivi hapo karibuni mrejesho wa hali ilivyo pale sokoni, lakini nadhani bado linaweza kuwa tatizo bado lipo, lakini tutaendelea kulifuatilia tuone linafikia wapi. Lakini kikubwa hapo ni mwafaka wa namna gani wachuuzi wetu wadogo wadogo wanaweza wakasaidiwa. Aina nyingine ya vipimo vinaweza kusaidia kwa watu wadogo wadogo kuuza bidhaa zao na kuondoa hii bughudha ambayo kwa kweli ni kero ambayo haina sababu sana.
Hayo ndiyo machache ya diwani wa kata Kindege. Jitihada zetu zikaongezeka na kumtafuta meneja wa wakala wa vipimo mkoani Morogoro, na hapa anafafanua zaidi ya mambo yote yanayoendelea katika soko la Mawenzi mkoani Morogoro juu ya swala zima wafanyabiashara hao kuacha kutumia ndoo, visado na vyombo vingine ambavyo wakala wa vipimo wanakataza.
Nianze na swali la kwanza ili kwamba hao wafanyabiashara wanaweza wasema hawana elimu. Elimu imetolewa muda mrefu kabla ya kuanza operation ya kukamata ambao wanatumia vipimo visivyo rasmi, ilianza elimu. Na elimu imeanza tokea 2015, wanafundishwa kwenye soko hilo hilo. Kwa hiyo elimu imetolewa na tukawa tunaeleza namna ya kupima. Sasa chukua kisado chako kile kiweke kwenye mzani, kile kiasi unachoweka kwenye kisado kiweke kwenye mzani, ujue kwamba ni kilo ngapi, kwa sababu zinatofautiana. Sado ya nyanya, sado ya dagaa, sado ya viazi zinatofautiana uzito, kwa sababu kilo ya dagaa ni tofauti na kilo ya uzito wake unatofautiana. Kwa kiwango ulichoweka kwenye sado, kama ni nyanya, chukua kwenye mzani utajua ni kilo ngapi. Kiwango cha viazi ulichoweka kwenye sado, chukua kwenye mzani, alafu itakwambia ni kiasi gani. Kwa hiyo utakuwa unajua kwamba kwenye mzani nikipima kilo kadhaa ndio sado, kama ni bidhaa ya nyanya au dagaa au chochote kile unachopima. Na swala la mizani kwa mujibu wa sheria ya vipimo ya sura 340. Sio kwamba ni mtu tu anaamka anaenda anapima kwamba kuanzia leo tuna sheria inatambua mzani ndio kipimo pekee cha makubaliano ya biashara na ni kipimo pekee kinachotoa haki kwa mnunuzi na muuzaji. Sisi wakala wa vipimo tunakaa katikati, mnunuzi asipunjike na muuzaji vile vile asipunjike. Kwa vipimo hivi ambavyo sio rasmi, si kipimo ambacho kinatoa haki. Upimaji wa mtu mmoja kwenda mtu mwingine ni tofauti sana. Yaani sado hii akikupimia na sado hii ni tofauti. Alafu kuna mtindo wa kupanga kuzungushia hivi, unakuta Kama ni nyanya zimewekwa hapa juu, lakini kwa ndani hamna, ameweka majani majani, lakini kwenye mzani anapima ukiwa unaona. Na sheria vile vile inakutaka upime mtu akiwa anaona kwamba unachompimia anaona. Kama ni kilo moja anaiona. Kama unapima bila kuweka wazi, kuna adhabu inatolewa kwa mtu anayepima kwa kuficha ficha. Kwa hiyo unapima, unayempimiwa awe anaona. Kwa hiyo kwa kesi ya elimu, na elimu tunaendelea kutoa kila mwaka, tunatoa elimu kila wakati tunapoenda kule tunatoa elimu, lakini mtu anataka alazimishe kutumia mazoea, ni kinyume cha sheria. Sasa uulize soko la Mawenzi, hao wote wamepewa elimu kwa kipindi kimoja, inakuwaje masoko mengine yenyewe yatii kutumia mizani, wao waendelee kukaidi mpaka waje wakamatwe? Kwamba na wewe akikuuliza kwamba kwa nini sisi tunakamata, muulize mbona masoko mengine hawatumii vipimo ambavyo sio rasmi, na wakati mlipewa elimu kwa wakati mmoja, kwa nini wenzenu waache, nyinyi muendelee kutumia vipimo ambavyo sio rasmi? Na hivi vipimo ndio chanzo cha rumbesa. Umeuliza swali la rumbesa huko chini, lakini chanzo chake ni vipimo hivi ambavyo si rasmi, kwa sababu wewe unapanga nyanya au vitunguu au nini chochote unapanga kwenye kikopo. Haya, mwingine na kipanga, ukija kuweka ni tofauti, lakini ukiweka kwenye mzani kilo moja nchi nzima inafanana, ni dunia nzima inafanana kilo moja hii. Nikisema nyanya hizi ni kilo moja, nikienda kokote itakuwa kilo moja. Inategemea na makosa. Makosa yako mengi. Kuna faini ya kufifirisha ambayo inafifirishwa, ambayo sheria imempa mamlaka ya afisa vipimo kufifirisha. Kwa kosa moja ni shilingi 100,000, yani minimum. Faini ya chini kwa kosa moja, faini ya chini ni shilingi 100,000. Faini ya juu isizidi milioni 20 kwa kosa moja. Kwa mtu huyu akipelekwa mahakamani, faini ya chini ni shilingi 300,000 kosa moja, na isizidi shilingi milioni 50, yani faini ya juu, ya chini 300,000, ya juu milioni 50. Kwa mkosaji huyo huyo akikosea kwa mara ya pili ukamkuta akiwa mahakamani, faini ya chini itakuwa ni 500,000, faini ya juu ni milioni 100. Na faini hizi ziwe zimewekwa kwa mujibu wa sheria, sio kwa mujibu wa sheria. Na nataka kwa sababu sekta ya vipimo inamgusa mtu kuanzia mwanzo, au tuseme kuanzia kiwandani mpaka mtumiaji wa mwisho. Kuanzia kiwandani, bidhaa inapozalishwa kiwandani mpaka chini, inapozalishwa shambani inaenda mpaka kiwandani. Unaona? Kote tupo. Kuanzia kiwandani mpaka mtumiaji wa mwisho tupo. Kuanzia shambani kwenda mpaka kiwandani tupo. Unaona? Kwa hiyo natakia kila hatua kipimo kitumike ambacho ni kipimo sahihi. Kwa hiyo sheria imewekwa ili watu wafuate. Maana sheria haipo tu kwa ajili ya ni kuwekwa ili wewe ufuate. Ili uogope kwamba nisipofuata sheria kuna adhabu. Na ndio maana kabla ya mtu kupewa adhabu huwa anapewa elimu kwanza. Unapewa elimu, hiki kipimo sio kipimo sahihi, sio rasmi, sio kwa mujibu wa sheria. Kipimo kwa mujibu wa sheria ni mzani, naomba kutumia mzani. Sasa baada ya elimu kama mtu habadiliki, ndio zoezi linakuja sasa ya kukagua. Kwa nini kutumia kipimo ambacho ni rasmi? Ni kosa kutumia kipimo ambacho sio rasmi, kwa hiyo ndio anapata adhabu. Kwa hiyo makosa, unaweza kukuta mtu amefanya makosa haya, umemkuta anatumia kipimo ambacho sio rasmi, hakubali maelekezo ya afisa vipimo, ni kosa vile. Naomba jina lako, hataji, ni kosa na vile vile amekuzuia kufanya kazi. Au unafika anaanza kuhamasisha watu wapige hawa, na ndio maana umesema huyo sana wa 700,000. Wote soko lazima wajue alifanya nini siku hiyo. Maafisa wameenda wafanye kazi, akaanza kimbia anaitisha watu. Hakuna, haiwezekani, tokea tunazaliwa tutumie vipimo ambavyo si rasmi. Wanakujaje kubadilisha sasa hivi? Tuwapige hawa, kuhamasisha. Wakaamua kuacha. Na ilikuwa sio taasisi moja. Wakaamua kuacha, wakamkamate huyu anayezuia zoezi. Na swali ilikuwa apelekwe mahakamani, wakaomba kulipa faini, akalipa. Wameeleza kwamba si aliitwa kwenye kikao chochote na nini kwamba irudishwe. Hakuna hela inarudisha, kuna kwa sababu hela analipa kwa kupitia control number, hela inaenda serikalini. Nani anarudisha hiyo hela? Makosa yake ndio yamesababisha alipe faini. Kwani angetekeleza sheria angelipa faini? Hawezi kulipa faini. Na sio kwamba wote wale sokoni kwamba wamelipisha faini. Aliyeelekezwa, aliyepewa elimu akafuata, Kulipa faini. Ambaye amekaidi ni amelipa faini. Na faini inatolewa kali ili mtu mwingine iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa sababu kama afisa unamtuma kwenda pale, huyu anahamasisha kwamba wapigwe. Maana yake tusipochukua hatua kali, kesho afisa atazuliwa. Hata ingekuwa ni mtoto wako ameenda kule anashambuliwa, unaona sawa? Sio sawa. Kwa hiyo hatua kali inachukuliwa ili mtu mwingine ajifunze, kumbe tuwafanyia fujo hawa, serikali inachukua hatua kali. Wengi walikuwa wanatoza faini hizo 100,000, 200,000, 300,000. Lakini kwa yule aliye makosa yake yameonekana dhahiri kwamba unataka kuzuia utekelezaji wa sheria ya vipimo, anapewa adhabu kali. Nafikiri majibu hilo la huyo mliokuwa mnamwongelea kwamba anauza si
Ndizi.
sio ndizi.
Mwanae anauza nyanya, yeye anauza ndizi.
Ndizi, lugha ilikuja ya ndizi baada ya kutozwa faini. Ndio ikaja lugha ya ndizi. Yeye ana meza hizi, kuna sehemu anauza nyama, makopo hapa. Kwa sababu sisi hatukuwa tudili na ndizi, kwa sababu mazao yote yanapimwa kwa uzito. Hata takwimu zinazotolewa tolewa kwa uzito. Hakuna takwimu inayotolewa kwa kusema mwaka huu tumezalisha ndoo 10,000. Hapana, tunasema tumezalisha tani ngapi, si ndio? Kwa mazao yote yanapimwa kwa uzito, ila option inatolewa, sawa, kwamba mazao unaweza kuuza kwa namba. Ndio maana kina mama wanaopanga mafungu wanaruhusiwa, hakamatwi mtu. Ambacho hatutaki ni kile kikoko unachodanganyishia watu, lakini ukipanga mafungu, kama una eneo la kupanga mafungu panga, lakini kuna taratibu zingine. Huwezi kupanga bidhaa ya chakula chini, kuna taratibu hizi za afya. Mimi huko siwezi kwenda kwa sababu ni taasisi nyingine, lakini mimi naangalia uwe na kipimo, kwa sababu ukiniuzia kwa fungu sinaliona. Nimeamua nanunua, nipe fungu liwili. Hata machungwa hatukulazimishi utumie mzani, kwa sababu unaweza kuuza kwa kuhesabu, si ndio? Sheria inaruhusu. Lakini ukianza kunipangia kwenye ndoo ni kosa, pangia kwenye kisado ni kosa, lakini ukihesabu machungwa yale si tatizo. Kwa hiyo bidhaa zinazohesabika anaruhusiwa kuuza kwa mafungu, kwa namba, yani kwa kuhesabu moja, machungwa mawili shilingi ngapi, si nyanya ngapi, sio hiyo inaruhusiwa. Na wameelekezwa. Kwa swala la kununua mzani, umesema kuna swali moja unasema hapa kwamba walipewa muda gani kujiandaa kununua mzani.
Kuanza huo utaratibu wa
Elimu imeanza kutolewa 2012. Pamoja kwamba sheria hiyo ipo na tuelewa kwamba kutunguliwa sheria kwa kuondolea makosa. Kwa hiyo tokea 2012 tulianza kuelimisha watu kwa sababu ilikuwa ni culture, utamaduni wa hapa unatumia makopo, si ndio? Wote waliacha, lakini kabaki sehemu moja tu wanang'ang'ania. Sasa tatizo la elimu linakuja hivi. Ukienda leo na wewe tukaenda kutoa elimu pale, kesho tukija wasema tujai kupata elimu hiyo. Ndio binadamu walivyo pale. Lakini adhabu inapotolewa inakuwa ni kumbukumbu. Hata mwaka jana tulipoanza kutoa adhabu, tulipouliza wakasema walishawahi kuingia miaka ya nyuma wakawa tuambia tuache hii, ndio sisi tuliacha tukaanza kutumia mizani. Hao ni wakaidi wenyewe wanazikiri pale kwamba hii ni wewe tuwaelekeza kwamba wale ambao uwezo wao ni mdogo wa kumiliki mzani mmoja mmoja waungane wawili, watatu, wanne, watano watumie mzani huu, kwa sababu hamna soko ambalo unaweza kukuta mtu ana wateja 10 wakati mmoja, haiwezekani. Si mnauza bidhaa zinazofanana, mteja mwingine atakuwa hapa, atakuwa hapa. Kwa hiyo mnaweza kuungana wawili mpaka idadi yoyote ile, mkatumia mzani mmoja ambao mko karibu. Huyu anapima hapa, kwa sababu meza ziko karibu karibu, huyu anapima, huyu anapima. Haijalazimishi kwamba kila mtu awe na mzani wa kwake binafsi, lakini ukiweza unakuwa mzani wako. Na ndio elimu tulio hapa tokea mwanzo. Tuko hapa kwamba option, huna uwezo wa kununua mzani, panga mafungu. Ya pili, mnaweza mkachangia mzani mkanunua, kwa sababu mafungu unahitaji eneo, sio? Lakini ukiwa na mzani unapima. Hata sasa mkienda kule wanapima, sasa wanapima sasa hivi, sasa wanapima. Maana sipopima tunakuwa fine kama unatumia kinani kisado, wanapima. Lakini yeye anataka akwambie kwamba mnunuaji ndiye anakuambia utumie kisado. Mnunuaji akija haikuwa tunapima kwa kutumia mzani, ananunua. Haiwezi kulazimisha, mimi nataka unitumie. Na kupimia kipimo ambacho kinatambuliwa na serikali.
Changamoto sisi kama hivyo watu wazima, kukaa nyumbani inashindikana, watoto wanasoma, wanatutegemea sisi wazazi. Tuna mitaji hatuna, mtaji unakopa mtu kama 70 upate tenga moja, mtu anakuazima tenga moja ufanye biashara.
Kuja hapa biashara wanakuambia upate mzani, na uwezo wa mzani hamna. Na sisi tunafanya biashara kwa kutegemea nini? Upate 200 ili mtoto apate riziki ya kula kwenda shule. Tunashindwa, hela mzani hatuna, na sisi hali zetu za chini, mitaji yenyewe ya kukopa. Kuja hapa haya mtu anakuambia nataka mzani ndo mpimie. Hapa hapo uwezo wa mzani huna, nyanya inabidi uzifinike, uondoke, mzani huna. Wakikukamata ndo faini, uende ukalipe. Asa hela ile ya kusema ulipe kule faini, sinabidi mtu ujitetee. Unajitetea kwa kusema mimi ili kama watutetee hela hii inabidi utafute, ufanyeje, ujitahidi kwa kujitahidi ili upate mzani. Mtu unashindwa kama hivi, unapata mzigo wa mkopo, unauza, umepata shoti. Je, huo mzani ndio unapata? Si ndio wenye hali ya chini sisi tunaoteseka?
Unaponiambia mimi mtu uuze kwa kilo, wateja wetu wamezoea kununua biashara hii kwenye sado. Umeona? Sasa ukiwaambia ubadilishe uweke kwenye kilo, tayari ushawapoteza, umewatoa nje ya mstari. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi biashara hatufanyi kwa sababu ya hilo. Na watu wateja wetu wakishasikia hivyo wanaogopa, hawaji sokoni. Wanatuasili sisi. Kwa hiyo sasa hivi sisi tumejipanga, wakija nao wajipange. Vinginevyo naona bora tufunge soko ili uongozi wa juu uje tujue swala hilo linatatuliwa vipi.
Na hivyo ndivyo hali iliyotokea, wafanyabiashara wakisema lile, upande wa pili nao wakisema hili. Yote kwa yote, bado sitofahamu ni kubwa kwa wafanyabiashara wadogo wa soko la Mawenzi na wakala wa vipimo. Aliyekuandalia makala hii ni mimi Rebecca William, Chavah Media.